Acha ubishi. Amekubali huyu? Marko, acha kugombanisha vijana. Amekubali huyu? Lakini anapatikana wapi?
Kanisani.
Anapatikana wapi?
Kanisani.
Marko, toa fungu la 10. Amefanyaje? Anapatikana wapi huyu? Kanisani. Marko, shiriki michango. Anatoa mchango. Hivi ni chombo kipya huyu?
Hapana.
Tunamuingiza kwenye chombo kipi? Cha zamani au chombo gani? Butu. Butu. Marko, hudhuria vipindi kwa uaminifu. Lile neno linasema hapo. Anakubali huyu? Anapatikana wapi? Marko, mtii mchungaji wako. Marko amekubali huyu? Amekataa. Marko, hudhuria maombi ya kanisa yanayotangazwa. Marko amekubali kuja kwenye maombi? Anapatikana wapi huyu? Sasa Marko anapiga maombi, yuko kwake sasa yeye binafsi.
Mungu nibariki. Mungu naomba ufungue milango ya baraka ili niweze kufanikiwa katika jina la Yesu. Nakataa milango ya kuzimu. Mungu naomba nionyeshe njia.
Hivi kweli haya maombi anayoomba huyu Marko na yale mambo tuliyoyaona, milango itafunguka, njia zitafunguka? Huyu mganga kienyeji. Wangapi wameelewa? Uamsho unataka tu.